Kuelekea uchaguzi kufika, kwanza kabisa tuna vituo zaidi ya 200. Kila kituo kwa mwaka kinachukuliwa 20,000. Ukipiga hesabu ni pesa nyingi. Kuna ada ya mwanachama shilingi 10,000 kila mmoja. Sawa? Wanakamata. Wakikamata wanapiga faini. Kwa hiyo kuna pesa nyingi ambazo hazijulikani ziko wapi.
Kwamba kuvurugika kwa mkutano huu ni kwa sababu viongozi wetu walishindwa kufanya kampeni kabla ya uchaguzi. Wao walitegemea ile siku ya uchaguzi ndio wafanye kampeni na kutoleana maneno machafu katika sehemu ya uchaguzi.
Tumevunjwa moyo sana, tumevunjwa moyo kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wameonekana kuvuruga uchaguzi. Tumejipanga vizuri mno kwa ajili ya kuweka bodaboda hii, kwa maana chama cha bodaboda wilaya ya Tanga kae kwenye nafasi nzuri, lakini kwa hali tuliyoona leo ni hali mbaya mno.
Fanya kampeni nyingi sana kutoka juzi, tumetumia gharama, tumeacha kufanya kazi za kuweza kutuingizia kipato, tukaona leo tuje kwa ajili ya uchaguzi. Lakini leo uchaguzi umeshindikana kufanyika. Na umeshindikana kwa nini? Baadhi ya wagombea ambao walikuwa madarakani walikuwa wanafanya mambo ambayo sio mazuri yanaendana na bodaboda, na wakaweza kuharibu na wakaweza kupoteza fedha zetu ambazo tulikuwa tukikusanya kila mwaka. Sasa leo hii wapo watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuja kwenye uchaguzi. Wale waliokuja kwenye uchaguzi ambao sio bodaboda wa pikipiki wala wabajaji wamekuja kuharibu uchaguzi na mpaka uchaguzi umeahirishwa. Sasa sielewi kwamba gharama hizi zetu tulizozifanya kutoka juzi tumeacha kufanya kazi tutazipata wapi?